Atavuna ya mwilini na chake kiwiliwili kitaporomoka chini. Zingatia jambo hili lisitoke mawazoni. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anayepanda kwa roho atavuna ya rohoni, atavikwa zuri joho kuingia paradisoni. Kwa hiyo acha uroho, pendo likae moyoni. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ukaidi na kupoteza hisani, ukijifanya zaidi kwa kuleta tafurani, hakika hutafaidi maisha ya duniani. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ufuska wa mjini na kijijini na kufurahia taska kwa kujifanya wa mjini, utapigwa na mzuka na kuishia kaburini. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukiyapanda maasi utavuna huzuni, ukiiba mananasi utaletwa hukumuni, utapoteza nafasi ya kuingia mbinguni. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo panda kwa hekima, fanya yote kwa makini, utavuna heshima, watu watakuthamini, utapata uzima, utaingia mbinguni. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe.